Ebana, Zari the Boss Lady afunguka kama ambavyo nimekujuza kwenye habari ya kwanza mara baada ya Mange Kimambi kumdisi Zari kwamba ameongopa age. Sisi anatuambia kwamba amezaliwa mwaka 1980 wakati passport yake imevuja huko amezaliwa mwaka 1978. Sasa waje wakamshambulia kweli kweli Mange Kimambi, lakini nami nikakwambia kwa kuwa hawa ni mahasimu na hata siku moja Zari hawezi akamlazia damu Mange wa Kimambi, yani lazima tu atamsema, ni lazima atamjibu, na ndicho ambacho kimetokea. Lakini vile vile si kwa Mange tu, wapo wengi sana ambao mara baada ya hiyo passport size ama passport ya kusafiria kuvuja yake na mume wake, huku ukionyesha umri wao, tarehe zao za kuzaliwa na kadhalika, wengi sana wamelizungumzia hilo, wengine wakiponda, wengine wakimpongeza Zari licha ya umri wake wa miaka 45, lakini bado hata huyo Mange Kimambi hamfikii. Lakini bado hata wewe ambaye unajiita uko na umri wa miaka 45 hauwezi ukamfikia Zari, ama unayesema uko mdogo kwa Zari, bado Zari ni mkubwa, lakini ana vitu vingi sana vya kujivunia navyo, ikiwemo hela na the way to lifestyle yake jinsi ilivyo. Sasa Zari jamani, amekuja na jibu kwenda kwa wale wote ambao wamemdisi mara baada ya hizo passport size kuvuja. Ehe, huku zikitaja umri wake. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba zimevujaje vujaje, yani zimevujishwa na nani, imekuwaje na mambo mengine kama hayo. Sasa Zari ametoa jibu kwamba kuna blogger fulani, unajua hiyo yote ni mara baada ya kwenda kule London, unaelewa. Na kule London of course ilikuwa afanye ile party ya all white party, lakini ikashindikana, na aka apologize kwa kusema kwamba unajua hiyo ni biashara, kwa mambo yakienda sivyo ndivyo, ni lazima tu cancel. Huwezi ukamtoa kwenye chumba chake cha hoteli akafanya kitu ambacho ninaenda kinyume kabisa na makubaliano yake. Kwa katika harakati za kusema hivyo, kwa kuwa story za kuhusiana na passport zilizidi kutrendi, akaamua kuingizia na hilo pia. Bana, Zari anakuambia ni Jumatatu yote hii mmekosa kazi za kufanya, mimi ndo nipo kwenye midomo yenu na kunizungumzia zungumzia. Mbona other country they don't even care, lakini ninyi aliyewaroga jamani. Zari anatuambia wabongo tumerogwa na aliyeturoga itakuwa kafa, maana tafadhali angekuwepo tungeenda kumwambia pengine aweze kutusaidia bana, kutuponya na kadhalika. Kwa Zari bana ameweza kushare video akizungumzia ama akiweka swala, akiweka clear kabisa ilo swala la passport ama umri wake, na vile vile akizungumza na wale wote ambao hata mara baada ya kuona umri wake pamoja na wa boyfriend wake ama mwanaume wake bado akaendelea kusema kwamba Zari una date mtoto mdogo bla bla kibao na mambo mengine kama hayo. Sasa Zari amekuja kuwaziba midomo watu. Bana, Zari ameshare hiyo video, ukiachana na hiyo ambayo ana apologize, kuna hii nyingine ambayo Zari ameweza kuishare. Akasema hivi, eti una date na mtoto na kama age ya mtoto wako. Yaani kwamba kuna wale watu anawabeza sasa, wale watu ambao wanasema yeye ana date na mtoto wa age kama age ya mtoto wake. Unadate, na nukuu vile ambavyo amezungumza Zari jamani kwenye hiyo video. Amesema unadate na unadate mtoto na ambaye ni kama age ya mtoto wako. Anakwambia Zari, mnapaswa kujua kwamba mwanaume wangu ni mkubwa, huyu ni mtu mzima. Unaona, ni mwanaume mkubwa anajielewa. Lakini vile vile akasema kwamba bloga moja imevujisha na hakuna mtu yoyote anayeweza kubadili umri wangu. Nimezaliwa 1980 Septemba 23. Familia yangu inajua, mama yangu anajua, wazazi wangu wanajua, ndugu zangu na hata shule ambazo nimesoma. Unaona, lakini mbona kuna watu wengi sana wanabadilisha vitu kwenye hizo passport na kadhalika. Zari anakuambia kwamba kuna watu wengi sana wanabadilisha. Kwa akaweka msisitizo kwamba mwanaume wangu, yani yeye amezaliwa mwaka 1980 sio 1978 kama ambavyo tumeona kwenye hiyo passport, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wengi sana wanavifanya na wanavibadilisha. Kwa anakuambia blogger moja ndio imeweza kuvujisha hiyo, lakini bado haitaweza kubadilisha kitu kwamba yeye itabaki pale pale kwamba amezaliwa mwaka 1980, kwa sababu wazazi wake wanajua, shule alizosoma anajua, bana, watu wake wa karibu wanajua. Kwa hiyo hakiwezi kubadilika kitu. Yeye amezaliwa mwaka 1980 na hata mwanaume wake msimseme kwamba ni mdogo, yuko matured, ni mtu mzima, anaelewa kila kitu na wala hayuko kwenye age kama mtoto wake. Mwishoni huko amemalizia kusema kwamba mimi nimezaliwa 1980 na mume wangu ni ana umri wa miaka 30 plus, yani kuendelea huko ni 30.
Na kuendelea. Kwa sasa hivi unafahamu mume wake na miaka 31 na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zari ya kuishia hapo, akaja tena na ujumbe huu hapa kupitia Insta story yake. Vyote hivyo ameviposti kupitia Insta story yake. Ehe, na kwenye Insta story hiyo hiyo akaposti akaandika, Monday yote mmekosa kazi, mimi ndio kazi kwa midomo yenu. Akacheka sana. Akaendelea kuandika, mbona other countries they don't even care, lakini ninyi aliyewaroga bila mimi hamna content. Unaona? Kwa ameandika hivyo kwamba yani Monday yote mmekosa kazi. Yes, mmekosa kazi. Mimi ndo nipo kwenye midomo yenu. Kwa hiyo hiki ni kichambo kabisa kwenda kwa wabongo kwamba Jumatatu nzima wanaita Blue Monday, blue ya kuchaka, Monday ya kuchakalika chakalika kweli, ambayo watu naaminika kwamba wako busy, lakini Zari ndo anasema kwamba ameishikilia midomo. Eh bana, kazi ni kumzungumzia tu yeye, tumekosa kazi za kufanya. Anakuambia mbona nchi nyingine they don't even care. Yani hawajali kabisa hata kama yakitokea hayo, lakini ninyi kwamba lakini sisi aliyeturoga jamani. Zari anasema aliyewaroga bila mimi hamna content kabisa kabisa. Zari ameweza kushare hiyo kupitia kwenye Insta story yake na amecheka kweli kweli. Of course hili jambo si kwamba Zari limemuumiza na hajapaniki kivo. Zari akipaniki utamjua tu povu lake anavyolishusha, ila ni kwamba ameweka clear kabisa na si kwamba yani kwamba ni kitu ambacho kilichoonekana ni cha uongo, hapana. Of course ndizo pasipoti zao kweli, na ndio maana akasema mbona watu wanabadilisha. Yes, mbona watu wanabadilisha umri, wanafanya nini? Yaani kufanya yeye tu ndio imekuwa ni kitu ambacho yani kama jambo ambalo limewavuruga wengi sana akili zenu na kuwa kwenye midomo yenu. Bana, kwamba bila mimi hamna content, yani bila mimi hampati kitu cha kuzungumza, bila mimi hamli, bila mimi hampati riziki. Ndio maana yake Zari. Kama vile ambavyo anamwambiaga tu Mange Kimambi kwamba bila kunitaja mimi Mange, wewe hupati ugali, hupati chakula. Kwa huu ni ujumbe kwa Mange, lakini ni ujumbe kwa wale wote ambao wamekuwa wakimdisi mara baada ya hiyo passport yake pamoja na mwanaume wake kuvuja huko mtandaoni. Lakini yeye mwenyewe anakuambia ni blogger imevujisha, yes, hizo passport. Yani imevujisha, lakini bado hakiwezi kubadilika kitu chochote kile. Hakiwezi kubadilika kwamba amezaliwa mwaka 1980, kwa sasa ana miaka 43, mwanaume wake ana miaka hiyo ambayo ni 32 mwaka huu pasina shaka. Ukijaribu kupiga mahesabu 1900 hiyo 1992, mume wake amezaliwa 1992 bana, na mpaka mwaka huu hapa 2023 unaweza kukuta hapo kwamba ni age ambayo wamepishana, wala ni kidogo tu. Of course miaka 31, Zari miaka 43, you can see. Kwa hiyo ni kama 10 na hivi. Kwa si kitu cha ajabu sana. Baada Zari anaona kwamba ni kitu cha kawaida as long as mwanaume wake yeye ni matured, sio mdogo. Kwa wale wanaosema kwamba unamdeti mtoto umri kama mtoto wako, Zari anasema jamani, mumpishe. Yes, mumpishe. Jumatatu yote hii, Jumatatu kubwa hii ya kuchakalika, hamna kitu cha kukifanya zaidi tu ni kumzungumzia yeye. Kondo hivyo jamani. Zari bado hata kama mmeona kwamba amezaliwa 1978, yeye anakuambia haitobadilika. Anachokijua yeye pamoja na familia yake, wazazi wake na watu wote wa karibu yake ni kwamba amezaliwa mwaka 1980. Haitokuja kubadilika. Means mwaka 1980 kwa sasa Zari huyu wala hana miaka 45. Yes, ndo kitu ambacho anajaribu kutuambia. Ni ana miaka 43. Miaka 43, mwanaume wake ana miaka 31. Kwa unaweza kuona hapo, na mwanaume wake mwenyewe anakuambia kabisa kwamba yuko matured wala si mdogo kama ambavyo mnafikiria. Haya, Zari anasema aliyeturoga, aliyewaroga sijui ni nani ninyi. Monday yote mmekosa kazi, mimi ndio nipo kwa midomo yenu. Yaani mimi ndio kazi kwa midomo yenu. Sisi, yaani kazi yetu sisi ni Zari. Mambo hayo ni dharau kiasi gani hiki? Yaani waiachilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kulike pia. Hii ni Marjo Media, endelea kufuatilia kwa taarifa nyingi.